Ramadhan تجلى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wa Citizen TV, ni furaha kwangu wa kuweza kupata nafasi hii ya kuwatumia message hii, na pia ni furaha kwenu kwa kuweza kunisikiliza ama kuipokea message hii. Lengo na maksudio ni kukumbushana, kwani Allah tabaraka wa taala tuambia fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika katika kukumbusha huenda wakanufaika wale ambao kwamba ni waumini. Tuko katika siku tukufu ya Ijumaa na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hizi ni nafasi mbili tukufu, ni nafasi mbili takatifu ambazo kwamba Allah tabaraka wa taala ametujalia akatupatia. Lengo ni sisi waumini tuweze kunufaika katika siku hizi tukufu. Siku ya Ijumaa ina manufaa mingi, na ikiwa imepatikana katika mwezi wa Ramadhani imezidi manufaa. Siku ya Ijumaa faida yake twaijua sana kwa kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na fadhila nyingi za amali kupandishwa, na fadhila nyingine za Suratul Kahfi watu kusoma. Tufanyeni bidii fursa hizi tusizikose, zikiwa ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, sababu sunna ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni bora, ufadhila wake ni sawa na fardhi ya mala mchana. Na tukiwa tuko kwenye mwezi wa Ramadhan, pia tufanyeni juhudi na bidii kutekeleza amali ya hii ni siku ya Ijumaa kwa wakati wake. Tufanyeni sunna hizi za kuoga, tufanyeni sunna za kujipamba na kujitia manukato, ili tuweze kunufaika na thawabu za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tusibaki Waislamu, tusibaki nyuma na kuzikosa fadhila hizi ambazo kwamba hazina muda, muda wake ni mfupi, muda wa siku 30 au siku 29, zikishamalizika haziwezi kurudi tena. Kuna wenzetu wangapi ambao kwamba watamani waipate siku kama hini ama waupate mwezi kama hunu, nao warudi wafunge pamoja na sisi ili wanufaike na siku kama hizi, lakini tayari Allah tabaraka wa taala ashawatanguliza mbele yake. Hakuna tena njia, hakuna tena chansi. Tuliona chansi sisi ambao kwamba tumepewa uhai kama hunu, hii ni chansi yatakiwa tuitumie, kama vile tunavyoambiwa hii ni fursatun dhahabiyya, haifai mtu ama haifai kwa Muislamu aitupe chansi kama hii. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, natumai ujumbe kama huu utakuwa umekufikia na utaufanyia kazi. Fabashir ibadi alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Ramadhan تجلى.